Somo letu la leo lina kichwa kilio na kusaga meno. Maandiko yanaeleza waziwazi nyakati hizi ni nyakati za mwisho, na parapanda italia. Parapanda itakapolia, maandiko yanaeleza waziwazi watakuwepo watu wa kuachwa na watu watatwaliwa. Watakuwepo wawili kondeni au shambani, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Watakuwepo watu wawili wakisaga, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Biblia inasema juu ya habari hii katika Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 24, Mathayo sura ile ya 24 mstari ule wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwa wako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mstari wa 41, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Mstari wa 42, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Wakati ule watu wawili watakuwa wako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Mara nyingi tukisikia maneno haya, watu tunaodai tumeokolewa tunajifariji na kufikiri parapanda italia itamchukua kila mtu ambaye anasema ameokoka, kila mtu anayesema Bwana asifiwe, kwamba atakwenda. Tunafikiria parapanda itakapolia itamchukua kila mtu anaitwa mshirika wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Maandiko yasema hivyo. Kinyume chake, maandiko yanasema watu wanaoketi makanisani kama hivi na kusema Bwana asifiwe na kusema wameokolewa, wataachwa kwa wingi wao kuliko unavyoweza kufikiria. Hawa wanaoitwa wana wa ufalme watakuwa miongoni mwa watu watakaoachwa tena kwa wingi wao, na kwao ndio inatajwa kwamba itakuwa kilio na kusaga meno. Kusaga meno ni mahali ambapo mtu analia na baada ya kuomboleza inafikia mahali ile sauti ya kulia, zile nguvu za kulia haziko tena. Nguvu zile za kulia zinapokuwa hazipo na mtu ameona kabisa hakuna uwezekano wa kutoka katika lile shimo aliloingia, meno yanaanza kugongana, meno yanaanza kusagana. Ni kilele kabisa cha huzuni, ni kilele kabisa cha kufadhaika, ni kilele kabisa cha ile hali ya kukata tamaa. Watu hawa ambao watakuwa wamejifunza habari za kunyakuliwa kwa kanisa, ambao watakuwa wamejifunza maneno ya Mungu, wanaitwa wana wa ufalme. Watakapokuwa wamebaki, hawa wanajua hata habari ya parapanda, wanajua hata wamebaki kwa sababu gani, wanajua yaliyowapata. Mataifa watakuwa wajui, watu ambao hawajaokolewa watakuwa wajui kilichowapata mpaka itapita kipindi. Lakini hawa watakapogundua wametenganishwa na Mungu milele, sio tu watalia, lakini watasaga meno, watasaga meno. Maandiko mengi yanayozungumzwa katika Biblia kuhusiana na kusaga meno yanawataja wana wa ufalme, watu waliookolewa. Angalia Biblia yako sasa, wanaosaga meno ni watu namna gani?
Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Hapa Biblia inasema, Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali angalia maneno hayo kwa makini, uyapokee kwa kuogopa na kutetemeka, kama kweli unadai umeokolewa. Bali wana wa ufalme, hawazungumzii mataifa, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kuna mahali popote ambapo watu ambao hawajaokolewa wanaitwa wana wa ufalme? Hakuna mahali popote ambapo watu ambao ni wenye dhambi wanaitwa wana wa ufalme hata kidogo. Wanaoitwa wana wa ufalme ni wale ambao wakati mmoja au mwingine walionekana kwamba ni watoto wa Mungu, wameingia katika ufalme wa mbinguni, walionekana katika njia za hekalu. Na hata sehemu nyingine maandiko yanaendelea kusisitiza na kusema ni wale watu ambao watakapokuwa wametupa nje wataanza kusema, Bwana, ulikuja na kufundisha katika njia zetu. Maana yake walikuwa ni wana wa ufalme, walikuwa ni wana ambao siku kama hii ya Jumapili utawakuta kanisani, watatoka nyumbani alfajiri na mapema kama wewe na kuja nyumbani mwa Bwana. Hawa ndio wana wa ufalme. Angalia msisitizo kwamba watu hawa watasema, Bwana, ulifundisha katika njia zetu. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 28 tunasoma: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Mlango wa kwenda mbinguni ni mwembamba, inahitaji jitihada kuingia. Usidanganywe na umati wa watu kila kona, kila mahali unaosema Bwana asifiwe na kufikiri watu wataingia mbinguni kiholela namna hiyo. Wakati wa Nuhu walioingia katika safina walikuwa watu wanane tu. Nuhu na jamaa zake, watu wanane tu. Watu wengine wote katika dunia waligarikishwa. Watu wote wengine katika dunia waliangamizwa na gharika. Usidanganywe na umati wa watu wanaocheza pambio. Usidanganywe na umati wa watu kila kona, kila mahali, na ukafikiri uamsho ni huo katika uchafu na dhambi. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, mwenye nyumba ndio Mungu mwenyewe, mwenye nyumba ndio Kristo mwenyewe, mwenye nyumba ndio Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, wanasemaje? Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nao ulifundisha katika njia zetu. Hawa sio mataifa unaowaita wewe. Hapa anazungumziwa wewe, hazungumzii mtu mwingine yote. Tulikula na kunywa mbele yako, kama wewe kila Jumapili ukosi, uko katika ibada kama hii, kila Jumapili ukosi. Tulikula na kunywa mbele yako, Na ulifundishwe katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Anarudiwa elele. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Hapa hazungumzii watu wewe unaowaita mataifa, hazungumzii watu wasiosali, hazungumzii watu wasiosema Bwana usifiwe, hazungumzii watu wasiosema ubarikiwe. Anakuzungumzia wewe kiongozi wa kanisa la nyumbani, unazungumzia wewe kiongozi wa zone, unazungumzia wewe mchungaji, unazungumzia wewe askofu, unazungumzia wewe unasema umeokolewa. Ndio atakayeambiwa na watapiga makelele, tulikunywa, tulikula na kunywa mbele yako. Si swala la kula na kunywa, si swala la kusikia maneno ya Mungu. Mtu atahesabiwa haki kwa maneno aliyoyasikia. Mtu atahesabiwa haki kwa maneno aliyoyatenda. Tangu usikie maneno ya Mungu, umeyatenda mangapi? Tangu ufundishwe, umeyatenda mangapi? Hutahukumiwa kwa kusikia. Unakula na kunywa na kucheua, lakini vile unavyovila, je, vinaleta matunda? Hakuna matunda yote. Maisha yako hayabadiliki, maisha yako ni yale yale. Umejaa vilio ambavyo havina kichwa wala miguu. Unalia leo juu ya dhambi ile ile, kesho unafanya dhambi ile ile. Unalia leo na kujigaragaza juu ya dhambi ile, na kesho unafanya dhambi ile ile. Atasema, siwajui ninyi mtokako, siwajui ninyi mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako, naye ulifundishwa katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Naweza kuona watu hao walikuwa nakula na kunywa kama wewe, walikuwa wanaingia mahali kama hapa, wanapojifunza kweli ya neno la Mungu, wanaingia na kujifunza na kujifunza na kujifunza, lakini hawalitendea kazi neno. Kwao full gospel ni dini yao, kwao wokovu ni dini. Wamebadilisha dini, wametoka katika dini moja wameingia katika dini nyingine, lakini maisha yao yako vile vile, hayana mabadiliko lolote. Wanakuja mahali kama hapa, wanamdhihaki Mungu na wanalia kama watu wa Mungu wanaotubu, lakini hakuna toba ndani yao, hakuna toba ndani yao, lakini ndani yao kumejaa unafiki. Maandiko yanasisitiza sehemu nyingine, wale ambao watakuwa ni kilio na kusaga meno kwao ni wanafiki, ni wanafiki. Mataifa hawajaitwa wanafiki. Wanafiki ni wale watu ambao wanaigiza kwamba wameokolewa, wanaigiza kwamba ni watu wa Mungu wakati si watu wa Mungu, wanaigiza. Afadhali mpagani. Mpagani haigizi, anakwenda moja kwa moja kuabudu mizimu, anakwenda moja kwa moja na kila mahali na kufanya ushirikina. Mpagani wa kweli hata kanisani haendi, hayuko kama wewe ambaye unadamka mapema na alfajiri kama hivi unakuja hapa. Huyo hata atakapokuta ameachwa atakuwa kama yule mhalifu mmoja msalabani akisema, haya yote ametupata kwa sababu sisi ni wahalifu, lakini huyu Yesu kwa nini amempata haya? Sisi tunastahili haya yaliyotupata. Watasema hivyo, tunastahili yaliyotupata, lakini huyu mbona tulikuwa tunamwona anaamka alfajiri na mapema kwenda kanisani? Mbona tulikuwa tunasikia anasema Bwana asifiwe? Mbona tulikuwa tunasikia anasema ameokolewa? Wanafiki kwao itakuwa kilio na kusaga meno. Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 mstari wa 50 mpaka mstari wa 51. Mathayo 24 mstari wa 50 mpaka 51, maandiko yanasema, Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Angalia maneno hayo, pamoja na wanafiki ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Litakuwa ni fungu la wanafiki.
Neno mnafiki katika lugha ya asili ya Kiyunani linamaanisha mtu anayefanya mchezo wa kuigiza. Mtu anayefanya mchezo wa kuigiza anaweza akawa mwanamke akaigiza kuwa mwanaume, akavaa nguo kama za mwanaume, akavaa ndevu kama za mwanaume, akafanya kama mwanaume, lakini sio mwanaume, ni mwigizaji. Huyu anaitwa mnafiki katika lugha ya Kiyunani. Ni mwanaume anaigiza sauti ya kike, anavaa mavazi ya kike katika mchezo wa kuigiza. Ukimwangalia kweli kwa ustadi wake wa uigizaji wake, anaonekana kama mwanaume, lakini ni mwanamke. Huyu ni mwigizaji. Katika Kiyunani ni mnafiki. Na wale walio katika fungu la wanafiki ni waigizaji, watu ambao wameandikwa katika daftari la watu waliookoka katika kanisa la Full Gospel, watu walioandikwa katika makanisa yao kwamba wameokolewa, wanaodanganywa kwamba wanaenda mbinguni, lakini maisha yao hayaendani na neno, hawaliishi neno, hawaliishi neno, lakini wanafikiri habari ya kwenda mbinguni ni habari tu ya kunyosha mikono juu na kusema tangu siku ile. Uliokoka lini? Niliokoka mwaka 75. Anafikiri habari ya kuokoka ni habari ya kunyosha tu mikono na kuongoza sala ya toba bila badiliko la maisha. Mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa kunyosha mikono na kuongoza sala ya toba. Huenda uliongoza tu sala ya toba, lakini matunda ya maisha yako kweli yanaonekana? Au unajihesabia kwamba umeokolewa kwa sababu uliongoza sala ya toba? Nani alikudanganya kwamba uliongoza kuingia mbinguni ni kuongoza sala ya toba? Nani alikudanganya? Mhalifu msalabani aliongoza sala ya toba na nani? Nani ulisikia katika maandiko kwamba mhalifu msalabani, ulisikia wapi katika maandiko mhalifu msalabani aliambiwa sema Mungu Baba natubu dhambi zangu, kwa kumaanisha kuziacha? Nani alikwambia mhalifu msalabani aliongoza sala ya toba? Lakini Mungu alipoangalia ndani ya moyo wake ndani, aliona matunda ya toba ndani. Sio habari ya kuongoza sala ya toba, ni matunda ya toba. Mtawatambua kwa matunda yao. Mtatenganisha mbwa mwitu na kondoo. Mtatenganisha kondoo na mbuzi. Mtatenganisha na mbwa mwitu ambaye amevaa mavazi ya kondoo, kwa kusema Bwana asifiwe, kwa kusema barikiwa katika mdomo wake, kwa kuimba kwaya, kwa kusogea kama mtu wa Mungu, kwa kuhudhuria kama mwombaji, kwa kuhudhuria kama kiongozi wa kanisa la nyumbani alivaa sare, kama ni kiongozi wa section, kama ni kiongozi wa zone, kama ni mchungaji. Mtatambua watu hawa kwa matunda yao, si vinginevyo. Siku ya siku ngano na magugu vitatenganishwa, vitatenganishwa, itajulikana mnafiki ni nani. Kama wewe ni mnafiki, sasa maisha yako hayaishi sawa sawa na neno la Mungu. Umelisikia neno la Mungu mara ngapi hujalitendea kazi, lakini bado nani anakudanganya unaenda mbinguni? Mbingu ipi? Watu ambao wanasema wameokolewa, ambao wanaishi katika kutenda maasi, itakuwa kwao ni kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Mathayo 13, Mathayo sura ile ya 13, Mathayo sura ile ya 13, Mathayo 13, Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 41 mpaka mstari wa 42. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Maasi ni nini? Maasi ni kukengeuka kwenda Kushoto au kulia na kuliacha neno. Ndio uasi. Kukengeuka kwenda kushoto au kulia na kuliacha neno na kuacha mstari wa katikati, na kuacha mstari wa katikati mwembamba na kukengeuka kwenda kushoto au kulia. Unaweza kuwa ni Muisraeli. Unaweza kuwa ni Muisraeli, mtu uliyetiwa mafuta, mtu ambaye ulionekana ni mtu wa Mungu, lakini umepewa maelekezo, umepewa maagizo na Mungu. Mungu anamtarajia yeye aliye Mwisraeli kweli kweli kufuata maagizo yake kwa 100%, kwa 100%, kwa 100%. Kufanya maagizo ya Mungu kwa 99% ni kufanya uasi. Kufanya maagizo ya Mungu kwa 90% ni kufanya uasi. Kufanya maagizo ya Mungu kwa 80% ni kufanya uasi. Sauli alikuwa mtio mafuta wa Bwana. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alijulikana ni mtu wa Mungu. Tena alionekana akifanya njia, alionekana kama ni mtu anayempendeza Mungu katika macho ya wanadamu. Hapa akapewa mtihani ili ijulikane matunda ya maisha yake. Ijulikane matunda ya maisha yake. Akapewa maagizo na Mungu. Ndipo kajulikana uasi uliokuwepo ndani yake. Je, katika uasi huo mtu huyu hakufanya hata moja? Katika yaliyoagizwa alifanya zaidi ya moja, lakini bado alihesabika muasi na Mungu akamkataa. Angalia Biblia yako sasa. Ndio wewe unafikiri utaenda mbinguni kwa sababu hunywi pombe, kwa sababu umeacha kuvuta sigara, kwa sababu umeacha kufanya uzinzi. Hilo ndio linakudanganya. Hilo ndio linakudanganya. Nani amekudanganya kwamba hilo tu ndio linatosha kwenda mbinguni? Nani amekudanganya? Adamu na Hawa walitupa katika bustani ya Edeni. Je, walikuwa wanakunywa pombe au walikuwa hawajanywa pombe? Je, walikuwa wanavuta sigara? Walikuwa hawajavuta sigara? Je, walikuwa wamefanya uzinzi? Jibu ni la, walikuwa hawajafanya uzinzi. Alikuwa ni mtu na mke wake. Wala walikuwa hamna wanawake wengine, wala walikuwa hamna wanaume wengine. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya uzinzi ulikuwa haupo kabisa. Walikuwa hawajafanya uzinzi kama wewe, walikuwa hawajavuta sigara kama wewe, walikuwa hawajakunywa pombe kama wewe, lakini walipewa agizo moja na Mungu, halafu hawakulifanyia kazi, wakatupwa katika bustani ya Edeni. Nani ambaye anakudanganya wewe kwa sababu hunywi pombe ndio unajihalalishia kwenda mbinguni? Utasikia siku ile yeye Mungu, yeye mwenye nyumba amelifunga lango, utapiga kelele na kusema siwajui ninyi mtokako. Oh, mimi nilikuwa kiongozi wa zone, mimi nilikuwa mchungaji, mimi nilikuwa askofu. Atasema sikujui wewe, tulikula na kunywa mbele zako, ulifundisha katika njia zetu. Si swala la kufundishwa, si swala la kupewa maagizo. Ulipopewa maagizo ya Mungu, je, uliyatendea kazi 100 kwa 100? Hilo ndio jibu la kwenda mbinguni. Hapa alikuwepo Sauli. Sauli ikawaje? Sauli akapewa maagizo. Alipopewa maagizo Sauli, maagizo yenyewe kwanza yalikuwa ni maagizo gani? Samueli wa kwanza sura ya 15. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 3 kuendelea, tunaona maagizo. Basi sasa enda, yani nenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa. Mungu akisema kabisa, anataka kuona yeye anayejiita mwana wa mfalme, mwana wa ufalme anatekeleza neno hilo kwamba ni kabisa, sio nusu nusu. Mungu akisema fanya jambo hili kabisa kwa ukamilifu wake, anataka kuona hiyo kabisa inafuatwa. Tukifanya nusu, tukifanya robo, tukifanya robo tatu, haiwezi kutusaidia. Basi sasa nenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ngamia na punda. Mungu amesema waueni mwanaume na mwanamke. Yeyote anaitwa mwanaume ni mwanaume, hata kama ni mfalme. Yeyote ambaye anaitwa mwanaume ni mwanaume, hata kama anaonekana ni wa namna gani, hata kama anaonekana ni wa thamani kuliko wanaume wengine, bado ni mwanaume. Yeyote anaitwa mwanamke bado ni mwanamke tu, hata kama amevaa namna gani. Mtoto naye anyonyaye. Usijifanye una huruma zaidi wewe kuliko Mungu. Mungu hapa anatoa maagizo, hata kitoto kichanga kinachonyonya nacho kife.
Usijifanye na huruma zaidi na kusema nimekiacha hiki kwa sababu ni kitoto kichanga. Huna huruma kuliko Mungu. Mungu ametoa agizo, anataka agizo litekelezwe 100 kwa 100, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli sasa anaanza kutekeleza maagizo. Je, akufanya kabisa? Alifanya kama wewe umefanya mambo fulani fulani ambayo yanakufanya ujihesabie haki kwamba unaenda mbinguni. Kumbe ni miongoni mwa wanafiki ambao hujatenda yale unatakiwa kutenda 100 kwa 100. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu askari wasiopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya. Anaonekana kama anafanya maagizo, ametoka na kwenda kule alikoagizwa kwenda, lakini je, amefanya yote aliyoagizwa? Jibu ni la. Sauli akamwambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Inaonekana kama anafanya kazi tena kwa bidii, sio kidogo. Huenda wewe katika maisha yako wala hujafanya kazi kama Sauli, wala hujafanya maagizo ya Mungu kwa viwango vya Sauli. Lakini je, Sauli alikubalika kwa yale aliyofanya kwa asilimia kadhaa alizozifanya ambazo zilikuwa zaidi ya 70? Jibu ni la. Jibu ni la. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hawa watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai. Kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Kuna wakati Mungu anajuta hata kwa nini amekuokoa. Kuna wakati ambapo anajuta hata kwa nini amekuita wewe kuwa mchungaji. Kuna wakati ambapo anajuta kwa nini amekuita wewe. Amekuita wewe na kukuita kwamba wewe ni mwana wa mfalme. Kuna wakati anajuta hata kwa nini amekuokoa. Alifikiri baada ya kukuokoa ungekuja kufanya maagizo ya Mungu bila lawama, ungekuja kuwa kielelezo, lakini unaiharibu kazi ya Mungu kwa maisha yako. Unaiharibu kazi ya Mungu kwa jinsi unavyoingia na kutoka. Biblia inasema najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Jaribu kuwaza. Hao ndio wana wafalme wanaozungumza. Hao ndio wanafiki wanaozungumza. Je, alikwenda? Jibu alikwenda. Aliambiwa kwenda kule alikoagizwa? Jibu ni alikwenda. Je, aliangamiza? Jibu ni kwamba aliangamiza. Jibu ni kwamba aliangamiza. Je, aliangamiza watu wengi? Aliangamiza wote, wanaume wote na wengine wote aliangamiza, kasoro Agagi, mtu mmoja, mfalme akamwacha. Je, kuna ng'ombe alioangamiza? Jibu wako ng'ombe alioangamiza, lakini ni wale wabaya tu. Je, kuna kondoo alioangamiza? Aliwaangamiza. Je, kuna wanakondoo alioangamiza? Kuna wanyama alioangamiza? Waliangamiza kwa maelfu yao, lakini wale wanono wakabaki. Mungu akasema anajuta kwa nini alimtawaza huyo mfalme. Amerudi nyuma, na Mungu anasema hakumfuata. Jaribu kuwaza. Hebu jaribu kuwaza. Hawa ndio aina ya watu watakaobaki. Hawa ndio aina ya watu inayotajwa itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ameweza kwenda, sio kwamba ameacha kwenda, amekwenda. Hanywi pombe, havuti sigara, wakati mwingine hafanyi uzinzi, wakati mwingine hafanyi uasherati, wakati mwingine anawahi ibadani kanisani kama hivi, wakati mwingine anaimba kwaya, wakati mwingine ni kiongozi wa zone, anatia bidii usiku na mchana kuongoza kanisa la nyumbani, anatia bidii usiku na mchana kusikiliza mashauri ya watu na kuwasaidia. Aha. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akageuka akapita akateremkia Gilgal. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana. Nimeitimiza amri ya Bwana. Ni kama wewe, ulimi wako wote umejaa sauti ya Sauli.
Ubarikiwe, ubarikiwe, huku unafanya kinyume na maagizo ya Bwana. Nafikiri ni swala la kusema ubarikiwe katika mdomo wako ndio itakufanya uingie siku ile ya parapanda. Hata Sauli alitumia neno ubarikiwe, haitakusaidia siku ile, utaachwa nje ya nyumba. Maandiko yanasema Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe nao usikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Inaonekana kama ina mantiki, inaonekana kama there is sense in it, inaonekana kama kuna kitu fulani katika sababu zao, inaonekana kama ndani mwao kuna sababu. Ni kama wewe, Mungu anakupa maagizo, unafanya uasi. Mungu anakuambia utoe fungu la 10 katika mapato yako yote, lakini utoe fungu la 10 katika mapato yako yote. Anasema zaka kamili, na hata ukitoa unatoa kisicho kamili, unatoa kisicho kamili, lakini una sababu kama Sauli, umejaa sababu. Mtu yeyote anayefanya maasi hakosi sababu. Unajua mwanangu sijamlipia karo ya shule, na Mungu amesema mkamate sana elimu, simwache aende zake. Unajua hata chakula hakitoshi hapa nyumbani, na maandiko yanasema asiyewatunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Unatoa hata na maandiko, unatoa hata na sababu zinaonekana kama zina mantiki kuhalalisha wizi wako, kuhalalisha kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Fedha ni mali ya Bwana. Wewe umepewa fedha, umekuwa ili Mungu amekukabidhi talanta, amekukabidhi talanta ili uizalishe, amekufanya kuwa wakili wa mali zake, halafu umezifanya ni mali zako. Hata unasema ninatoa mali zangu. Nani amekwambia una mali wewe? Nani amekwambia una mali wewe? Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Nani amekwambia una mali? Nani amekwambia nyumba ulizonazo ni za kwako? Nani amekwambia magari ulionao ni ya kwako? Nani amekwambia ng'ombe ulionao ni wa kwako? Nani amekwambia una roho ya Nebukadreza? Ndio maana unaweza kusema fedha ulizonazo ni za kwako. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Roho zote ni mali yangu. Wewe ni mali ya Bwana. Unawezaje kusema fedha ulionayo ni mali ya Bwana? Ungejua ni mali ya Bwana na wewe umefanya kuwa wakili tu, ungekuwa mwepesi kutoa, sio kama jinsi ulivyo. Unapigiwa kelele na kelele na kelele, lakini unalia, lakini uchukue hatua. Ndani mwako kuna kupenda fedha, udanganyifu wa mali umekutafuna, halafu nafikiri utaiona mbingu. Mbingu ipi kwa waliolaniwa? Mbingu ipi kwa waliolaniwa? Mbingu ipi kwa waliolaniwa? Kabla hapo, maandiko yanaeleza wazi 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 wazi, wanaolia na kusaga meno ni watu waliopewa talanta. Kama wewe ukiwa umepewa kazi, umepewa talanta. Ukiwa umepewa biashara fulani ya kufanya, umepewa mradi fulani wa kufanya, wengine hawajapata mradi ulionao, umepewa talanta. Je, umezalisha namna gani talanta hiyo kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kinyume chake umeifukia. Hakuna uzalishaji wowote, hakuna chochote kinachofanyika katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya fedha ulizokabidhiwa na Bwana. Utalia na kusaga meno. Katika Mathayo sura 25, kabla hujaendelea hapo, kuanzia mstari wa 14, mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 30. Hatuna muda kusoma mistari hiyo ambayo wengi wetu tunaifahamu, lakini kwa uchache tutasoma, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Piga mstari huo katika Biblia. Wewe una mali. Nani amekwambia una mali? Nani amekwambia una mali? Nani amekwambia una mali? Nani amekwambia magari ulionayo ni ya kwako? Nani amekwambia mashamba ulionayo ni ya kwako? Nani amekwambia viwanja ulivyonavyo ni vya kwako? Nani amekwambia fedha za mshahara unazozipata kila mwezi ni za kwako? Nani amekwambia? Nani amekwambia? Yeye aliyekupa mshahara huu ambao wengine hawajapata, unamfahamu? Amekupa talanta. Yeye aliyekupa fedha ulizonazo, yeye aliyekupa chochote ulichonacho, amekupa mali zake, akaukabidhi kama wakili. Halafu atakuja kutaka hesabu kwako. Wengine wamezalisha, wewe hujazalisha, itakuwaje? Unajua mistari hii, kama hujui utasoma kwa wakati wako, lakini matokeo yake mstari wa 30. Na mtumwa yule aliyefaa ni yupi? Alipewa talanta, akaifukia, akuizalisha, akafanya mambo yake tu binafsi, kinyume na maelekezo ya kufanya biashara zile talanta.
Alizopewa. Na mtu yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndiyo hiyo kilio na kusaga meno ni kwa mtu ambaye hazalishi talanta yake, kwa mtu ambaye Mungu ameweka mali zake kwake, lakini anataka kuzitafuna zote. Mungu ameweka mali zake kwake, yeye anazifanya ni mali za kwake, hataki kuzizalisha ziweze kuleta faida katika ufalme wa Mungu. Kinyume chake, anathubutu hata kuiba fungu la 10 ambayo ni mali ya Bwana kwa kujihalalishia na kutoa visingizio chungu mzima. Ingawa asitoe fungu la 10, lakini Mungu mwenyewe ni mwamini, ni shahidi. Anajua jinsi ninavyotenda kazi ya Bwana, anajua jinsi ninavyoshuhudia, anajua jinsi ninavyo ongoza kanisa la nyumbani, anajua jinsi ninavyoomba, anajua jinsi ninavyofanya mambo mengine. Kwa ni halali yangu kuchukua fungu la 10. Ole wako, utajua siku ile, utafahamu siku ile, utafahamu siku ile. Na hili si swala la kufanyia mchezo, ni one chance, ni nafasi moja tu katika maisha. Ni sawasawa na kufanya mchezo na kuchezea chezea kama vijana wengine hapa wanaambia waombe kabla ya kuoa, kabla ya kuchagua chumba, wanacheka cheka tu hapa na kupiga piga tu makelele, wanaokota makopo makahaba aliyokuja kanisani na kujivika mbwa mwitu waliovaa mavazi ya kondoo. Halafu baada ya hapo wameshakaa na mke wanalia, hey, mwanamke ananitesa. Ndio unajitesa mwenyewe. Ni chaguo moja tu maisha yako yote. Ulicheka cheka na kufanyia mchezo, ulie. Ndio wakati wako kulia tangu hapa duniani. Na ni hivyo hivyo, ni nafasi moja tu. Parapanda ikilia, hakuna second chance, hakuna nafasi ya pili. Hakuna nafasi ya pili kusema tutapata nafasi sasa, tutarudia tena upya, tuanze kuishi tena kama tuliokolewa, na tuanze kusikia maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi na kusema sasa safari hii kwa nafasi niliyopewa nitakuwa serious, nitakuwa makini kuyatendea kazi. Jibu ni la. Ulipewa maagizo, ulipewa maelekezo, ulipewa maagizo ukiyafanyia kazi. Ulipewa mali zake, lakini ukazila. Mwizi, ukutosheka hata na kile alichokupa. Alichokupa kibali cha chakula, ukaona ule na zile zilizo za Mungu, ule na vile vilivyowekwa wakfu. Kwa sababu ya kutaka vitu vilivyowekwa wakfu, Akani alikufa kifo cha aibu. Na wewe kwako itakuwa ni aibu na kudharauliwa milele. Mali sio zako. Mungu amekupa mali zake zote, amekupa kibali kwamba katika asilimia ile 90 inayokuwepo unaweza kupata kibali cha kula kiasi fulani katika hicho, hujaridhika na hicho, bado unataka kula na kile kilichowekwa wakfu kwa ajili ya kazi yake, ili kuidhofisha kazi ya Mungu, ili kuifanya kazi ya Mungu isitendeke. Unatafuna hata kilichowekwa wakfu. Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, pamoja na kuonekana unapendeza. Wewe ni mwizi pamoja na kuonekana mstaarabu. Tena ni mwizi mbaya kuliko wezi wanaochoma moto katika mitaa. Mwizi ambaye anaweza kuthubutu kumwibia Mungu, huyu ni zaidi ya majambazi tunaosikia habari zao wanasakwa kila kona. Wewe ni jambazi mbaya kuliko hawa. Majambazi hawa wengi wao wangeogopa kumwibia Mungu, lakini wewe una ujasiri kumwibia Mungu. Malaki sura 3. Malaki sura ile ya 3. Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika kama wewe. Umepewa maagizo ya Mungu mangapi? Lakini unacheza cheza tu na maagizo ya Mungu, na unataka Roho wa Bwana akukalie kwa jina la kusema barikiwe, kwa jina la kusema Bwana asifiwe, kwa jina la kucheza cheza na wokovu. Ambaye kweli ameokolewa atautimiza wokovu wake kwa kuogopa na kutetemeka. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Kama wewe mwizi mkubwa, jambazi mkubwa katika mambo ya ufalme, halafu nasema umeokolewa.
Halafu unasema umeokolewa. Jambazi mkubwa, sura yako inatisha katika mambo ya ufalme. Mungu anakuona ni jambazi mkubwa kuliko majambazi wengine wote. Unathubutu hata kuiba vilivyowekwa wakfu. Mali za Mungu umekabidhiwa, bado hujaridhika na kila alichokupa, bado unakula na hivyo. Adamu na Hawa walitupwa katika bustani ya Edeni kwa sababu gani? Walikula vile ambavyo hawajaambiwa kula. Walikula vile ambavyo hawajaambiwa kula. Walikula vile ambavyo hawajapewa kibali kula. Ni lini ulipowahi kutafakari kwamba unapokuwa hautoi fungu la kumi unafanya dhambi ile ile aliyofanya Adamu na Hawa? Unakula vile ambavyo hujaambiwa kula. Nani amekuagiza kula hivyo? Umekatazwa kuvila. Hivi ni wakfu mbele za Bwana, ni kwa ajili ya kazi yake. Kazi ya Mungu inadorora, kazi ya Mungu haiendi vile inavyotakiwa kuwa, kwa sababu Mungu amekupa mali zake, amekupa mali zake, amekuwekea kwako, ameweka kwako, na badala ya kufuata maagizo yake umegeuka kwenda upande, umevila hata vilivyowekwa wakfu, na ukawa na sababu chungu mzima kama Sauli. Irudieni mimi nami nitarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Lakini ninyi mnasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kumbuka sio zaka tu, maandiko yasemi zaka tu, zaka na dhabihu. Dhabihu maana yake sadaka. Kwa hiyo sio kuishia tu kwenye kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi la mapato yote tunayopata, mshahara ambao ni gross, mshahara ambao haujakatwa hata kodi ya serikali, mshahara ule wote unaotajwa ni mshahara wako kabla ya makato yoyote yale, ndio unagawanya kwa kumi. Moja ya kumi ya kiasi hicho ni wakfu mbele za Bwana. Moja ya kumi ya mapato yako katika biashara ni moja ni wakfu mbele za Bwana. Hutakiwi kuthubutu hata kugusa. Lakini mnanibia zaka na dhabihu na sadaka. Dhabihu maana yake sadaka. Hata baada ya kutoa zaka iliyo kamili, Mungu anatarajia tutatoa sadaka. Ingawa ni kwa hiari yetu, tutajua kwamba ni wajibu wetu, kama sisi wenyewe tulivyohubiriwa Injili tukaokoka, ni wajibu wetu na sisi kuhubiria Injili kwa sadaka yetu. Tutakumbuka kwamba sio mali yetu tuliyo nayo, hiyo sio fedha yetu, hiyo sio kazi yetu. Angeweza kumpa kazi hiyo mtu mwingine, angeweza kumpa mradi wa biashara mtu mwingine, angeweza kumpa magari hayo mtu mwingine, angeweza kumpa mashamba hayo mtu mwingine, angeweza kutoa nyumba hizo kwa watu wengine. Wale ambao hawanavyo, unafikiri ni wajinga, ni wapumbavu, wewe ndio mwerevu na una akili kuliko wao. Mungu aliyekuchagua amekosea, ndio maana anasema anajuta kwa nini amekupa hizo pesa, anajuta kwa nini amekupa hiyo kazi, anajuta kwa nini amekufanya kuwa mfanyabiashara mwenye maduka kila kona, kila mahali. Na uko mahali hapa unachotamba kila mahali kwa watu ni kusema nina saizi nina magari 7, saizi na magari 5, saizi nina nyumba 20, saizi nina simu za mikononi 3, saizi nina saizi. Unataja vitu kama kwamba ni vyako. Mwizi mkubwa wewe, jambazi mkubwa wewe katika mambo ya ufalme. Na Mungu anasema huna hata haya, huna hata aibu, unamwibia Mungu. Ikiwa watu wengine hawa wanachoma moto mitaani, unafikiri utaingia mbingu ipi? Mmeniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kama hapa, kama hapa, kama hapa, kama hapa, naam taifa hili lote, taifa hili lote. Anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Chakula ni maneno ya Mungu, ili watu wahubiriwe neno, ili watu wapewe neno la Mungu, ili watu wapewe chakula.
Kama walivyopewa chakula ukayajua maneno ya Mungu na wengine wayajue. Lakini fedha hiyo ambayo Mungu amekukabidhi kama wakili umeitafuna. Hujaridhika na kile ulichopewa kibali kula, unakula na vilivyowekwa wakfu. Na umeyasikia maneno haya si mara moja, si mara mbili, na hata sasa bado kwa visingizio chungu mzima hutoi zaka iliyo kamili. Nataka wasimame hapa watu ambao wanatoa zaka kamili. Naposema kamili manake kamili. Kila shilingi 10 unayopewa na Mungu, kuna shilingi moja ambayo umeiweka tayari, unajua hii si ya kugusa. Na umefanya hivyo kwa uaminifu, sio mwezi mmoja, wakati wote. Simama kwa namna hiyo. Ndio. Ndio. Hata waliosimama nawafahamu hata kwa sura. Nawafahamu hata kwa sura uaminifu wao. Kwa sura ni hawa tu. Hawa tu. Hawa tu. Hebu jaribu kwanza. Hawa tu. Hawa tu. Tuketi. Unajua utoe zaka kamili, zamu yako kusimama sasa. Ndio. Ndio Mungu akasema, naam, taifa hili lote. Naam, taifa hili lote. Wewe uliyesimama ni mwizi, jambazi mkubwa. Mwizi ambaye huna aibu hata kumwibia Mungu. Halafu umelaniwa na bado unafikiri unaenda mbinguni. Ninyi wanakwaya mliolaniwa, mnaimba nini hapa? Mnaimba nini hapa mliolaniwa? Mnaimba nini hapa? Ninyi viongozi mliolaniwa, mnasimama kwenye madhabahu hapa kufanya nini? Kuitia unajisi madhabahu. Mmelaniwa na bado mnataka kuongoza watu wa Mungu. Ninyi viongozi wa makanisa nyumbani na section na zone ambao hamtoi zaka, mmelaniwa halafu mnaongoza watu wa Mungu. Kwa nini mnaitia unajisi madhabahu ya Bwana? Mnapiga gita gani katika ufalme? Gita la nini? Kinanda la nini? Vinanda vyenu ni unajisi. Vinanda vyenu ni unajisi. Ondoeni unajisi katika nyumba ya Bwana. Ninyi majambazi, mnawezaje kufikiri mtamwibia Mungu halafu mtaingia mbinguni? Mbingu ipi? Mbingu ipi? Angalieni wanaochoma moto leo katika mitaa. Ni mfano tu wa moto utakaowakia. Itakuwa kilio na kusaga meno. Mwanaume, usidanganyike kwa jinsi ulivyolaniwa, hata usiulize mahali kwako wewe ni moto wa milele. Hata sasa hivi parapanda ikilia, umekula vilivyowekwa wakfu, hakuna mbingu kwa ajili yako, hakuna. Nani amekudanganya? Mchungaji aliyekudanganya amekudanganya. Mimi siko hapa kudanganya watu. Siko hapa kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Siko hapa kukutia faraja. Niko hapa kukwambia kweli. Siko hapa kutaka umati wa watu ambao hawaendi mbinguni. Unakwenda motoni mwanamke. Jina lako aliko katika kitabu cha uzima. Hata saizi parapanda ikilia kwako ni motoni. Alafu tutaona fedha zako unavyoziita zako zitakusaidia nini? Kwamba utampa Mungu rushwa, tutaona. Umelaaniwa. Umeizuia kazi ya Mungu lakini unasema unakwenda mbinguni. Nani alikwambia watu waliolaaniwa wanakwenda mbinguni? Nani alikwambia? Mathayo sura 25. Mathayo sura 25. Mathayo sura 25. Maandiko nasema hivi katika Mathayo sura ile 25 mstari ule wa Mathayo 25 mstari ule wa kuanzia 31 mpaka mstari ule wa 46. Hatuna muda wa kusoma mistari hiyo, wengi tunaifahamu. Lakini anaelezea juu waliobarikiwa ambao wataingia mbinguni. Katika mstari wa 34, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Alafu mstari ule wa 41, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Wazi. Maandiko yameeleza wazi wazi kabisa, wazi wazi kabisa, wote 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 waliolaaniwa wanaenda motoni. Nani anakupa faraja wewe uliyelaaniwa, mwizi ambao unaiba hata zaka, umefanya kazi ya Mungu haiendi vile ambavyo Mungu amekusudia iende katika huduma hii. Umefanya kazi ya Mungu imekwenda kwa ulegevu, wakati fedha hizo sio zako. Umepewa kuwa wakili na umekuwa jambazi. Halafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi? Mbingu ipi wewe uliyelaaniwa? Mbingu ipi? Mbingu ipi nakuuliza, unakwenda mbingu ipi? Mbingu ipi? Wewe uliyelaaniwa utatakiwa kusikiliza somo zima hili mpaka tumemaliza ukiwa umesimama. Sauli, huna haki ya kukaa. Jambazi mkubwa, unakaa nini mbele za Mungu? Unazidi kuongeza laana juu ya laana. Na haki gani hata kuketi mbele za Bwana? Simama malaika wakuone. Simama mashetani yote yakuone. Simama katika ufalme wa Mungu, julikane kuwa ni jambazi. Kama ulivyosimama, utakavyoendelea hivyo, kama parapanda italia sasa, ndio utajua. Ndio utajua. Sauli akarudi. Alivyorudi amefanya kiasi fulani. Amefanya kiasi fulani kama wewe umefanya kiasi fulani. Lakini maneno ya Mungu ukiambiwa hutaki kusikiliza. Sio tu katika zaka. Katika mambo ya ufalme ni mume mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Mke uliye naye unajua kwamba sio wako. Aliachika mahali pengine ukamwoa. Wewe ulimwacha mkeo, una mwanamke mwingine. Alafu unadanganywa na wachungaji kwamba umefungishwa ndoa nyingine. Wachungaji hao nao watakuwa kwenye foleni moja na wewe. Kama ulivyosimama na wachungaji waliokudanganya kwamba utaenda mbinguni nao watakuwa wamesimama. Alikuwa mzinzi sana. Alikuwa mzinzi sana. Kwa hiyo nikaambiwa nimwache. Nimwache kwa uzinzi. Ndiko nasema usamehe kama Kristo naye alivyolisamehe kanisa. Je, Kristo alisamehe dhambi nyingine zote kasoro uzinzi? Kama alisamehe uzinzi, unatakiwa kumsamehe na mzinzi mwenzio huyo. Mme mmoja mke mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Anaishi na mke mwingine ambaye sio mke wa ujana wake, anazini, na wazinzi hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. Lakini tangu sikia maelekezo haya, bado umeshikilia kukaa na mwanamke asiye wako, bado umeshikilia kukaa na mwanaume asiye wako, na uko hapa unaimba, unajifanya unaabudu, unamwabudu nani na kutia unajisi hekalu la Bwana? Siangalie nyendo zako mwenyewe. Watu waliokolewa hawako kama wewe. Kila mtu aliyeokolewa maisha yake lazima yawe tofauti kabisa na mataifa. Na mataifa katika kusema kwake. Petro, hata usemi wako wa kutambulisha, Hata usemi wako wa kutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, hata usemi wako wa kutambulisha. Je, wewe usemi wako na kutambulisha uliojaa mizaha, uliojaa kila namna ya uchafu na matusi, uliojaa kila namna ya uchafu, usemi wako na kutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kwamba wewe kweli ni mtoto wa Mungu, kwamba wewe kweli ni kondoo na sio mbuzi, sio mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo. Maandiko yanasema msienende kama mataifa waenendavyo. Hii sio agano la kale, hii ni agano jipya. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 17. Waefeso 4:17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Msienende kama mataifa waenendavyo. Je, unaenenda namna gani? Katika kuvaa kwako, katika kuvaa kwako unasikia wachungaji wa mshahara, unasikia wachungaji wa mshahara ambao hawako tayari kulihubiri kweli kwa sababu wao wenyewe hawajaokoka. Unasikiliza wachungaji hawa wanaosema ambao wanasimama kwenye mimbari za watu wanaosema wameokoka. Wameokolewa namna gani? Utamtambua kwamba yeye mwenyewe amemshinda, yeye mwenyewe ameshinda wokovu, halafu nakubali akupotoshe kama vile ana mbingu ya kwake. Oh, Mungu angalia habari ya mavazi. Nani alikwambia Mungu angalia habari ya mavazi? Oh, Mungu anaangalia tu habari ya rohoni. Biblia inasema wazi wazi, yako mavazi ya kikahaba, yako mavazi ya kikahaba. Hii ni Biblia inazungumzia juu ya mavazi ya kikahaba. Halafu anasema Mungu angalie mavazi. Na unapotoshwa na watu ambao ni wafanya biashara tu, halafu wanasimama kwenye mimbari kwamba ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu atahubiri kweli ya neno la Mungu. Hao wanatafuta hela yako tu na kuifanyia biashara iwe mtaji wa biashara zao. Basi ungejua ni neema, ni neema kumpata Kakobe mmoja katika dunia ya sasa. Ni neema kumpata mtu ambaye anaweza kukwambia kweli kwa gharama yote. Ni neema. Watu wana nyakati zote na vizazi vyote, sio wengi. Watu wengi wanasimama katika mimbari kama wafanyabiashara tu. Umevaa mavazi ya kahaba, wokovu gani? Unaenda mbingu ipi? Mbingu ipi? Nani amekudanganya unaenda mbinguni? Mbingu ipi? Mbingu ipi? Unasikia redio uchwara hizo. Redio uchwara hizo zitakusaidia nini? Redio hizo sio mbingu. Redio hizo sio neno la Mungu. Mungu akisema mavazi ya kikahaba ni mavazi ya kikahaba, full stop. Mithali sura 7 mstari wa 10. Mithali 7 mstari wa 10. Mithali 7 mstari wa 10. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Angalia maneno hayo. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba. Biblia inasema wazi, yako mavazi ya kikahaba. Yako mavazi ya kikahaba. Halafu nani anasema Mungu angalie mavazi? Wakati Biblia inaeleza waziwazi yako mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni mavazi ya namna gani? Mavazi ya kubana mwili. Mwanamke nyonga. Hayo ni mavazi ya kikahaba. Unabana makalio yako ili watu waone makalio. Kahaba mkubwa, alafu unasema ameokolewa. Wokovu upi? Wokovu upi wa kubana makalio? Halafu ati huku kwingine ndio unaacha nguo inachanua. Mataifa wanafanya hivyo, mataifa wanavaa hivyo, nao wanavaa hivyo. Watu wanabana makalio. Wana malengo katika ubatili wa nia zao. Na wewe una malengo gani? Mwanamke uliolewa, una malengo gani? Wewe unasema umeokolewa, una malengo gani kubana makalio yako? Ili kuwatamanisha wanaume, ili iwe nini? Wewe ambao unaacha makwapa wazi, wewe ambao unaacha matiti wazi, Mavazi yote ya kuacha matiti wazi na kuonyesha alama ya mstari unaotenganisha matiti, hayo ni mavazi ya kikahaba. Mavazi yote ya kuonyesha nguo za ndani, hayo ni mavazi ya kikahaba. Mavazi yote ya kupasiwa ili watu waone underskirt yako ni mavazi ya kikahaba. Unajichubua ngozi yako ili iwe nini? Unapaka paka marangi kila mahali iwe nini? Hayo yote ni mavazi ya kikahaba. Unavaa manywele ya katani ya shilingi 800 ndio unavaa kichwani. Umemfanya Mungu mpuzi alikuwekea nywele hizo. Unavaa katani kwamba ndio nywele. Hayo yote ni mavazi ya kikahaba. Huwezi kuridhika hata na nywele alizokupa Mungu. Umekazana na suruali hizo. Zika suruali za kike. Wasikilize hao. Alafu siku ya mwisho ndio utajua kuna mbingu, wana mbingu wao au namna gani. Kuhusiana na mavazi, maandiko yamesema, je, maumbile yenyewe hayawafundishi? Maumbile yanaweza kutufundisha kujua kipi cha kuvaa, kipi sio cha kuvaa mwanaume, kipi sio cha kuvaa mwanamke. Maumbile yenyewe hayawafundishi. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Sura ya 11 inazungumzia mavazi. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 inazungumzia mavazi. Na katika habari ndefu ya kuzungumzia habari hizo, anafika mahali sasa anazungumza habari za maumbile kutufundisha kujua tunatakiwa kufanya nini. Mstari wa 14. Je, Wakorintho wa kwanza 11:14. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Angalia maneno haya. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Kumbe Mungu anasema katika kujua mili yetu tunaifanya namna gani, katika kujua tunavaa nini, lazima tuangalie maumbile. Na ndio hizo suruali zinazotetewa na kizazi kinachopiga makelele Bwana asifiwe wakati hakuna Mungu ndani yake. Suruali hizo ambazo zinachora V ya umbile la siri la mwanamke mbele na kuchora tena umbile jingine linalofanana na hilo kwa nyuma, ndio zinatetewa na redio Uchwara zinazojiita redio za Kikristo. Kakobe angetaka kuwa na redio, angekuwa na redio 100. Ina uwezo wa kuwa na redio hata 200. Redio za briefcase za milioni 20, redio gani hizi? Na unadanganywa na redio. Kaa katika neno la Mungu. Mungu haangalii roho, haangalii mambo ya mwili, anaangalia roho. Kwa Biblia ipi? Au wewe unazungumza kwa redio ipi? Kwa mchungaji upi aliyesema? Kwa Biblia ipi? Tuna Zaburi 119 mstari ule wa 9. Kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake ya kwenda mbinguni? Kwa kutii akilifuata neno, sio kumfuata mchungaji wa mshahara, mfanya biashara anayekudanganya. Maandiko yanasemaje? Mungu anaangalia tu habari za roho, haangalii mwili. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Wakorintho wa kwanza sura 7. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 34. Wakorintho wa kwanza 7:34. Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Full stop. Mtakatifu mwili na roho. Tufate Biblia au tufate redio Uchwara? Wakorintho wa pili sura 7. Wakorintho wa pili sura 7. Wakorintho wa pili sura 7. Wakorintho wa pili sura 7 mstari ule wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Angalia, utakatifu unazungumziwa hapa kwamba unaambatana na kutoa uchafu, sio wa roho tu, na mwili, kutoa mavazi ya kikahaba baada ya kuwa tumeokolewa.
Ili tuwe tofauti na mataifa, tusilitukanishe jina la Mungu, tukawafanya watu hawa kukata tamaa ya kuokolewa. Lakini nasema sinywi pombe, lakini nasema sivuti sigara, lakini nasema sifanyi uzinzi. Sauli alifanya mambo mangapi? Sauli alifanya mambo mangapi? Turudi kwa Sauli. Sauli akasema, nawalete kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa alikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, ukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda kuangamiza kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata atakapoangamia. Mbona basi kuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana kama wewe unavyodanganyika, kwa sababu umefanya sehemu fulani fulani, umeacha pombe, umeacha sigara, unafikiri ndio mbinguni tayari umeshaenda. Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi avitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Na Samueli akasema, leo Kakobe anasema, leo Samueli hayuko, amemaliza kazi yake, yuko Kakobe. Siko hapa kupendezesha watu. Hey, sikujua Kakobe ni mkali namna hii. Hujaona ukali wangu bado kwenye dhambi. Biblia inasema hatujafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Anasema Kakobe mkali, ndivyo tunavyotakiwa kuwa juu ya dhambi. Hajafanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Mungu anatarajia tufanye vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi. Kabla hajaendelea na Samueli, tuangalie maandiko ya kufanya vita hata kumwagika damu kushindana na dhambi. Wanasema Kakobe ni mkali. Ndio siri ya miujiza uliyoifuata hapa. Ndio siri ya miujiza uliyoifuata hapa. Huko wamejaa mitume chwara. Kila mtu siku hizi ni mtume na nabii. Mtume, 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 mtume. Hawaoni hata aibu kujiita mitume. Wakati watu wanakufa kwa ukimwi, wako watu walioathirika wenye virusi vya ukimwi Tanzania zaidi ya milioni 3 wanakufa kwa ukimwi kama nzige wanavyodondoka chini. Halafu mitume wanafanya vikao. Mtume ambaye hana hata upako wote ule wa kueleza ameponya maelfu ya watu wa ukimwi, mavyeti yakawa yaliyokuwa positive yakawa negative, sio shuhuda za uchwara za kudanganyia. Halafu hana aibu hata mtu kujiita mtume. Mimi sithubutu kujiita mtume. Mtume katika nini? Mtume katika nini? Paulo alisema ishara za mtume zilitendwa kati yenu. Manabii, mitume uchwara wana ishara gani zimefanywa hapa? Ishara za kuangusha watu na kuwafanya waanguke chini na kulowana vumbi, halafu wainuke na matazo yao, wainuke na virusi vyao vya ukimwi na kugaragara kwenye vumbi. Ndio upako wa mtume. Mitume uchwara hao wanaoambia watu kwamba Mungu angalia habari ya mwili, anaangalia habari ya roho. Miujiza gani ya kweli ya Mungu pasipo utakatifu? Mungu yuko wapi pasipo utakatifu? Kama hatuwezi kuwa mbali na dunia. Uko hapa, yale unayoona hapa yako hapa kwa sababu ninafanya vita hata kumwagika damu kushindana na dhambi. Ndio maana unayaona hapa. Ndio maana umeyafuata hapa. Kakobe na upako, siri ya upako ni hii: kufanya vita hata kumwagika damu tukishindana na dhambi na kuwa mbali na dunia. Tunawezaje kuwa na Mungu mitume wanaosoma katika Biblia, mitume wanaosoma katika maandiko, ambao hata vivuli vyao vilikuwa dawa. Hakuwa mitume uchwara wa leo waliojaa uzinzi na uasherati, Walikuwa ni mitume waliosisitiza usafi na utakatifu. Petro huyo ambaye kivuli chake ni dawa, anasema enendeni, anasema kama Mungu aliyewaita alivyo mtakatifu, imewapasa ninyi nanyi kuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Huyo ndio Petro ambaye kivuli chake kilikuwa dawa. Shetani anataka kutudanganya na mitume uchwara. Sitaki mtu akuniita mimi mtume. Aibu kuitwa mtume wakati mamilioni ya mamilioni ya watu wanaangamia kwa ukimwi na hakuna anayeweza kusema kwa jina la Yesu Kristo, ewe mwenye ukimwi pokea uzima. Alafu najiita mtume. Shame upon you. Mtume gani? Unafikiri ni sifa kama unajiaibisha? Waebrania sura ile ya 12. Kakobe mkali sana, ndio. Sina mchezo na dhambi kama walikuwa katika makanisa mengine ambayo wanacheza cheza na dhambi, sio full gospel. Waebrania sura ya 12 mstari wa 4. Waebrania 12 mstari wa 4, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Haya ndio matarajio ya Mungu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Haya ndio matarajio ya Mungu kwetu. Samueli alikuwa mtu wa namna hiyo. Samueli wa kwanza, Samueli akasema nini? Wakati Sauli anajitetea, hakuangalia hata kama huyu ni mfalme. Na Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sana kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa amelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usio mfalme. Ni kama wewe uliyesimama, Mungu amekukataa. Mungu amekukataa. Ndio maana nataka watu wote kuona ulivyosimama na ujione. Endelea kujifariji kwamba tuko wengi. Ndio utafahamu siku hiyo kwamba ule wingi wako kama utakusaidia, kama wingi wa watu utakusaidia, kama utaacha pamoja na wengine wote waliosimama, kama itakusaidia kupata faraja. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usio mfalme. Amekukataa wewe usiingie mbinguni. Ndio maana itakuwa ni kilio na kusaga meno. Utajuta kwa nini umekuja kanisani hapa. Utajuta. Ndio maana itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wala mataifa hawatajuta kama wewe, lakini wewe utajuta. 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 Utawaza jinsi ulivyoamka mapema na alfajiri leo, jinsi unavyohangaika kuja ibadani. Nakuuliza mwanaume wewe uliyesimama, mwanamke wewe uliyesimama, kwa nini unakuja kanisani? Si ungeenda kulewa pombe? Si ungeenda tu kufanya uzinzi? Hata Waswahili wanasema ukiamua kula nguruwe, kula nguruwe aliyenona. Kwa nini unakuja kujidanganya hapa ili ujulikane kwamba ni mtu wa Mungu, wakati wewe ni mnafiki, wakati uko katika fungu la wanafiki? Itakuwa ni kilio na kusaga meno, kilio na kusaga meno. Maana utawaza ni yani na mimi nimeachwa kweli, na mimi nimeachwa. Ndio umeachwa kwa sababu ulifuata wanadamu badala ya kulifuata neno. Ulitafuta walimu wa kukupa faraja, ulitafuta walimu wa kukupa faraja na kuzungumza maneno unayotaka. Ulitaka wokovu ambao haukupi gharama. Nani alikwambia kuna wokovu ambao hauna gharama? Yesu alisema hesabu gharama kabla hujajenga mnara. Nani alikwambia kuna wokovu usio na gharama? Wengine wameingia mbinguni kwa kukatwa vichwa, wanaweza kwenda mbinguni hivyo kama taifa tu yeyote yule. Mbingu ipi? Utaingia mbingu na watu waliokatwa vichwa, akina Antipa. Utaingia mbingu ukae na Antipa, shahidi mwaminifu wa Bwana. Nani amekudanganya? Utalia na kusaga meno, utajuta. Mwanamke, nakwambia ni afadhali ufanye uzinzi wote kabisa, Ni afadhali kuanzia leo ulewe pombe kabisa. Ni afadhali uvute sigara sana, ili ukiachwa ujue umeachwa kweli kwa sababu umefanya dhambi kisawasawa, kuliko unafiki huu ulionao. Unafiki ulionao utakufanya ulie na kusaga meno. Watakuzodoa, watakunyoshea vidole mataifa wa kweli kweli. Watakwambia wewe mwanamke, na wewe umeachwa, tulikuona umevaa joho, tulikuona kwenye TV umevaa joho unaimba kwaya, na wewe umeachwa uko na sisi. Wakati tunakwambia twende bichi, wakati sisi tumevaa nguo uchi sawa sawa, wao walikuwa wanavaa maguo marefu, na wao wameachwa. Watakwambia mwanaume, wakati wewe ulituambia umeacha pombe, umeokoka, na wewe umebaki. Watashangaa, mbona ulikuwa unywi pombe? Mbona ulikuwa uvuti sigara? Na wewe umeachwa namna gani? Utaangalia, utatamani kupaa na wewe uende juu, utakuwa kama kuku. Kama kuku anapoona vifaranga vyake vimetwaliwa na mwewe, na anajaribu kupaa, hana nguvu za kupaa, mwisho wake kwenye kichanja cha vyombo. Itakuwa ni kilio na kusaga meno mwanamke. Mwenye masikio na asikie mambo haya ambayo Roho yaambia makanisa siku za mwisho. Unapoona roho ya mpinga Kristo imesimama kila kona, kila mahali, watu wanaweka filamu huko na kule, na wanauza mamilioni ya nakala, dunia nzima inahangaika na watu wanaambiwa Yesu alioa, alizaa watoto, si Mungu, si chochote. Ujue parapanda inaweza kulia wakati wote mwanaume. Kaa uendelea kucheza katika hekalu la Bwana. Kaa uendelea kufanya machezo katika hekalu la Bwana. Hivyo hivyo alivyosimama ni ishara ya kuachwa. Siku ile hutanilaumu, hutanilaumu, nimenawa mikono yangu. Damu yako haitatakwa mikononi mwangu, wewe mwizi jambazi. Damu yako haitatakwa mikononi mwangu. Nimeamka usiku na mchana. Mimi sio mfanya biashara, mimi sio mkulima, silimi hata mchicha. Maisha yangu yote usiku na mchana nimetafuta uso wa Mungu na kulitafuta neno kwa faida yako mwanaume, ili upate kwenda mbinguni. Lakini nimesema nimekuwa kama robot, nimesema nimekuwa kama mashine inayotamka maneno ambayo hayana faida. Nimesema umeyasikia maneno na kuyapuuza na kuyakejeli. Siku hiyo utalia na kusaga meno kahaba. Utalia utakapobaki na machangu doa. Utalia utakapobaki na walevi kweli kweli. Utalia utakapobaki na watu hao. Na tutaona Bwana asifiwe zako utazisema wapi? Tutaona ubarikiwe zako utampa nani? Utalia mpaka nguvu za kulia zitakuishia. Utalia mpaka nguvu za kulia zitakapokuishia. Maandiko yanasema itakuwa ni aibu na kudharauliwa milele. Hakuna nafasi ya pili. Hakuna nafasi ya pili. Umedanganyika kwa sababu unatafuta walimu wa kukufariji, unatafuta walimu walioshindwa kazi, unatafuta walimu ambao wenyewe hata kuokolewa hawajaokolewa, hawana nguvu ya kuushinda ulimwengu. Ndio wanataka wakufundishe, ndio wanataka wakuhubirie. Unatazamia mtu aliyeshindwa mwenyewe viwango atakuhubiri nini? Atakufundisha nini? Oh, ninakuhuzunikia. Juhudi zako za kuamka alfajiri kuja nyumbani mwa Bwana ni kazi bure. Ninakuhuzunikia, ninakusikitikia. Juhudi zako za kutenda kazi ya Bwana, juhudi zako za kuongoza kanisa nyumbani, juhudi zako za kuongoza zoni, juhudi zako za uchungaji, juhudi zako za kuimba kwaya, juhudi zako za kupiga vyombo ni bure. Utaachwa na wapiga mziki wa dansi. Mwenye nyumba atafunga mlango na kusema, siwajui ninyi mtokako, siwajui wavaa vilemba wanafiki. Nafikiri tunaingia mbinguni kwa kuvaa kilemba peke yake. Wewe ndio umefanya mamilioni kwa mamilioni ya watu wanakufa kwa ukimwi, hakuna dawa kwa sababu ya unafiki wenu. Nyinyi ndio mmezuia nguvu za Mungu juu yangu. Ninyi mliosimama ndio mmezuia nguvu za Mungu juu yangu. Mamilioni kwa mamilioni ya watu wanakufa na ukimwi pamoja na wewe kwa sababu ya uasi wako. Umezizuia nguvu za Mungu ambazo zingekuja juu yangu watu wapone ukimwi kwa sababu ya uasi wako. Mungu anafanyaje kazi katika uasi? Kwamba watu wote hawa ni majambazi, ni wezi wanaomwibia Mungu.
Sitaki watu hapa leo ambao wanatubu kila siku na kurudia yale yale. Sitaki watu ambao wanakuja hapa kama wezi, wanatoka kwenye madhabahu ya Bwana kama wezi. Kama unataka kweli, tangu leo utoe fungu la 10 katika mapato yako yote. Hutaki kuiba tena, ndio nataka uje hapa. Kama unataka kuendelea kuwa mwizi, usisogelee madhabahu hii. Sitaki watu wanaolia siku zote wanaendelea kufanya yale yale. Sogea mbele, wapishe watu wengine. Sogea mbele, wapishe watu wengine. Sijifanye wanataka kujua kulia kuliko watu wengine. Sogea, toa nafasi kwa watu wengine. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. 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 Ndipo mwenye nyumba atakapoifunga nyumba yake. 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 Na watu watalia, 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 na watu watalia. Atasema siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Enyi wanafiki, enyi watendao maasi, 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 enyi watendao maasi. Siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Siwajui ninyi mtokako. Enyi mtendao maasi, enyi mtendao maasi, enyi mtendao maasi. Amen. Amen. Hebu tulia, sikiliza andiko hili. Wewe unayejifariji. Sauli ingawa alikuwa amefanya yote aliyofanya, zaidi ya 70% alihesabika ni muasi kama mchawi. Kwa sababu maandiko nasema Mungu anatutarajia tushike yote. Yakobo sura ya 2 mstari ule wa 10. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Mtu atakayeshika sheria yote 99% akakosa juu ya neno moja, amekosa juu ya yote. Ndio viwango vya kwenda mbinguni. Kipi kinakutia faraja? Kipi kinakufariji wakati hata 10% huna? Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wote walio wanafiki. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wote walio wanafiki. Chaguo ni lako. Chaguo ni lako. Chaguo ni lako.
Je, unaamua nini? Unaamua kufanya mapenzi ya Bwana au kujifariji nafsi yako? Unaamua kufanya mapenzi ya Bwana kweli kweli au kujifariji nafsi yako? Unaamua kufanya kila unachoelekezwa na neno la Mungu au kujifariji nafsi yako? Unaamua kufanya kila mapenzi ya Mungu au kujifariji nafsi yako? Kipi unachoamua? Kipi unachoamua? Kipi unachoamua kufanya? Kipi unachoamua kufanya? Kipi unachoamua kufanya? Unaamua kufanya mapenzi ya Mungu au kushika mafundisho ya wanadamu wanaokufariji kwamba utaenda mbinguni wakati unafanana na mataifa, wakati wewe ni mwizi, wakati wewe ni jambazi mkubwa ambao unaiba hata vilivyowekwa wakfu. Katika jina la Yesu, amen. Bwana mema, nimefanya kazi ulionituma. Nuhu alifanya kazi uliyomtuma, akahubiri kote, hakuna watu waliomsikia. Wakaendelea kufanya uasi wao. Hata kati ya Sodoma na Gomora, Lutu naye alihubiri, malaika wale wakahubiri, hakuna aliyesikia. Hata sasa nimehubiri, hata sasa nina mashaka kwamba watu wamenisikia, kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili wamesikia, lakini wamekuwa na moyo mgumu, shingo ngumu, wamelizoea neno lako, hawako tayari kubadilika. Lakini wamekuwa naitwa watenda kazi, na wengine wamekuwa naitwa viongozi wa kanisa, na wanapita huko na kule, wanajiita ameokolewa. Baba, sina uwezo kufanya chochote zaidi ya hiki nilichokifanya. Kazi ulionituma na ujasiri wa kusema nimeimaliza. Ni juu yao kuchagua, ni juu ya kila mmoja kuchagua kuingia katika mlango mwembamba au kuingia katika mlango mpana. Baba, hata nakusihi kwa ajili ya dunia hii sasa, wakati roho ya mpinga Kristo inazidi kuinuka kwa nguvu, inua wahubiri watakaokuwa tayari kuihubiri kweli hata kwa gharama ya kukata vichwa, ili watu wasiseme hawakuambiwa. Katika jina la Yesu, amen.